Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na TEAM ZARI hapa.
Okay.
TEAM ZARI bwana wameweza kuchukua ule ujumbe ambao kaka wa Diamond Platnumz ambaye ni Romy Jons aliweza kuandika kwenda kwa mwanadada Hamisa Mobetto.
Okay.
Na nadhani huo ujumbe tumekwisha kukuletea ambao tukasema kwamba inavyoonekana ni kwamba hata kumbe Romy Jons anaonekana waga apendezeshwe sana na hiki kitu cha Diamond kutokuwa karibu na mtoto wa Hamisa, au sio?
Na mtoto wake. Okay.
So Romy Jons amekuja na kuandika kwamba lakini kusema ukweli Diamond mdogo wangu anaenjoy sana maisha yake jamani. Anasema Mama Dylan pia naye angekuwa anakaa nchi za nje wiki ijayo basi ingekuwa ni zamu yake kumpeleka mtoto.
Okay.
Unaona kwamba right kama Hamisa Mobetto angekuwa anakaa hata China, Dubai, Rwanda, Burundi, Congo,
Au anakaa Rwanda. Mbali huko hapo nchi jirani tupo hata Zambia, Malawi, Lesotho huko, Guinea Bissau.
Ambako yani kwamba Diamond hawezi kuwa yani kwamba Diamond kutengeneza mazingira ya kumisi mtoto
Yani kwamba nishazaa na mwanamke fulani, Hamisa yupo Lesotho.
yuko Lesotho.
Nishazaa na mwanamke fulani yuko Guinea Bissau. Kwa nini nisimcheki ni oda aje? Kona anamcheki namwambia naomba simletee mtoto wangu. Yani niko busy mimi.
Nimemisi sana.
Nimemiss afu niko busy.
Lakini kwa vile Hamisa yuko hapa hapa Bongo, Diamond ana
Kwani shilingi ngapi?
Tanasha.
Leta mtoto. Kesho njoo. Tiketi takata, nishakatia tiketi ya ndege mje.
Lakini Romy Jons uwezi ukajua bwana, labda Diamond kila siku aga anaenda kumuona huyo mtoto.
Okay, kuna mwambia Romy Jons sasa kwamba huenda ujui
Labda ujui kwamba Diamond kila siku labda anaenda kuonana na mtoto wa Hamisa.
anaenda kumwangalia kweli, kwa sababu sio kila kitu lazima akwambie kwamba oh brother, ngoja nichukue kwanza kwa Hamisa mara moja hapo nikamcheki. Hapana, kwa sababu kila mtu anaishi kwake. Ana maisha yake.
Huyu hapa anasema kwamba sasa TEAM ZARI hapa wakachukua hiyo screenshot na kuja kuandika kwamba kwanza kabla ya hivyo Martin Kadinda hapa akaja aka comment.
Alitoa comment yake pale.
Alitoa comment yake na kusema kwamba anatoka anaenda hata Mbeya na Prado yake, alafu anapanda Air Tanzania. Akitua naye kwamba akitua naye anaenda Mbezi kumpeleka mtoto. Kwamba Hamisa Mobetto anachukua zake Prado, anaenda zake Mbeya, anaenda kutulia huko,
Cha kufanya sasa. Anaenda kutulia kule. Alafu akitaka kurudi da, anapanda ndege, alafu anashuka airport, anapokelewa na ndinga ya Mondi, analetwa mpaka Mbezi.
anachukua Air Tanzania, anashuka airport, anapokelewa na Ndinga Mondi, anaenda zake Mbezi.
Ushauri mzuri sana huo.
Sasa TEAM ZARI bwana wakaja akasema kwamba jamani, hivi huyu dada alishafanya nini hii familia? Anasema same country, same city, same street. Mama Dangote, msamee mtoto wa watu jamani. This is too much. I feel her pain jamani. Anasema she is too young for these dramas. Anasema kwamba amwai hacked. Kwamba jamani, haya akaunti yangu imehakiwa.
Yeye mwenyewe haelewi.
Yani mwenyewe haelewi, lakini
Unajua hata mimi leo kidogo na caption zake kama zinaniingia ingia hivi, anamuonea huruma.
kwamba anamuonea huruma.
Yaani ile caption ya kwanza ile ambayo kwamba uko umejaa baby, alivyoandika ile, kama vile anatia huruma, anamhurumia kweli, ila kweli huyu mdada kama vile anapitia kipindi fulani ambacho sio yani, ila kwa sababu tu mimi ni TEAM ZARI, acha tu niwe na kamsimamo. Tena caption ya pili tena inaonyesha kabisa kwamba bado tena ni kama kuna kitu yani, mpaka ajiulize vipi au account yako sio mimi nayoandika, maana maneno yanatia huruma sana.
Okay. Kwa TEAM ZARI huyu Zari Nation anaonekana amemhurumia sana.
Anaguswa yani, anasema da, ila kuna kitu unajua kama mwanamke unajua ni mtu ambaye ameumbwa na huruma sana.
Kweli.
Mwanamke hata unaambiwa hata kwenye masuala ya mahusiano, mwanamke huwa hana upendo ila huwa na huruma.
Kweli.
Sometimes anaweza akawa na wewe kwa sababu anakuhurumia tu jinsi unavyoteseka, unavyomlilia lilia, unafanya fanyeje. Asikupende ila akakuhurumia akasema da, acha tu niwe naye. Ila upendo unakuwa ni zero pale.
Kwa wewe mwenyewe ndo unaanza kutengeneza.
Yaani unaweza kuona, unaweza kutengeneza sasa kumpata mwanamke ambaye unamtaka. Kwa hiyo uenda akamhurumia, akasema kwa sababu ni mwanamke mwenzangu na anapitia mambo kama haya basi, ila basi kwa sababu mimi ni TEAM ZARI, acha tu niwe kwa Zari.
Huyu hapa anasema kwamba huyu akimsamehe Insta tutapumua, maana atatamba kama ndo kamzaa Diamond. Acha tu asimsamehe, maana ana roho mbaya sana.
Ashamfanyia nini?
Si TEAM ZARI wale ni moto.
TEAM ZARI kwamba ana roho mbaya sana, ashamfanyia nini?
Anasema tamaa ilimponza kutaka maisha kama ya Zari. Alidhani akizaa Tanzania, kwamba akizaa Tanzania bebi ndio atapendwa kuliko wote. Na kumtukana mwanamke aliyemtoa Diamond ugumba kisa kazaa mtoto wa Kitanzania. Acha mkute ndio akome sasa.
Ah, kutoa moto. Watu wanaandika jumbe za moto sana.
Na kumtukana mwanamke aliyemtoa Diamond ugumba.
Ugumba.
Kwani Zari alimtafutia dawa Diamond au alikubali kwamba alikubali kuzaa naye?
Wapi? Sema tu Monde labda tu kwa alikuwa alikubali kuzaa naye.
Kwa sababu Diamond alikuwa anasema sijui akina Pendo ametoa mimba.
Alikuwa alitoa mimba yake ya Peni mpaka na zawadi, lakini akachomoa mimba. Kwa maana yake Mondi kizazi kilikuwa kinasoma kabisa 4G.
Lakini watu wanasema kwamba alimtoa ugumba.
Kwamba yeye ndo alimwanzilia. Kwa hiyo huenda asivyo ingekuwa na kijana likubwa, hata asivyo ingekuwa linaenda kusaini mikataba pale. Kwa sababu akina Peni na kina Peni kitambo sana kule huko, kina Peni 2011 hiyo.
Angezana akina Pendo.
Kwa maana yake ingekuwa ni mtoto mkubwa sasa hivi. Mtoto anakuwa anajua baba, hizi mali naomba Tiffah akae pembeni. Kwa sasa hivi, lakini mwisho wa siku si mimba walichomoa na maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo sisi kwamba alimtoa ugumba. Monde alikuwa anasoma. Zamani nasoma kabisa kwamba hapo kijana ana uzazi, uzazi upo. Uzazi ungalipo kabisa yani, Maisha yanaendelea.
Huyu mwingine anasema kwamba huyu Diamond anasema kwamba huyu domo limeponza kichwa. Anasema ila karoho kanauma, kwamba ila karoho kauruma huwa kanakuja na kukataa kwa huyu mtoto tu.
Kwamba yani yeye hamhurumii Hamisa, ila anayemhurumia ni mtoto Dylan, kwamba huruma inakujaga anapitia okay.
Dylan anapitia magumu.
Kwa hiyo ipo siku ataisha. Ukiona ukianza comment za hivyo, yani ndio wanaanza, yani wanawake wanaanza kumkubali kwamba kumbe unajua walikuwa wanataka kwa mfano kama Tanasha naye angekuwa kule, lakini sisi wanaanza kusema da, sasa tena Tanasha kaja na akapokelewa vizuri, Tanasha naona huyu kapokelewa na kula wapo na fanyiza, kwa maana yake Robert huyu naye ashakosea nini?
Hadi timu pinzani kule ambako kumejaa chuki.
So unajua hata kama ni usema ila kweli sasa mimi ni timu, lakini huyu anakosa gani mpaka la kufanywa hivi vyote hivi? Hatari.
Huyu hapa anasema kwamba yani wako bize kumshambulia Zari, yani timu Ukawa wamesahau machungu anayopitia huyu dada. Kwamba timu Ukawa, timu Hamisa wanasahau machungu ambayo anapitia Hamisa, wako bize kumtukana Zari.
Okay. Anaopitia kwa sababu asiwe anampondea Zari, si Zari anajisikia vibaya, Zari akufanyeje, Zari akushikwa nini, lakini wanasema kwamba nyewe mnamsahau Hamisa, naye kuna vitu anachovipitia sasa hivi hayuko sawa. Ongeeni.
Kwa sababu kwamba kwanza wewe Zari Nation umerogwa. Pili, kama kweli mtoto ni wa kwao hawafanyi vizuri. Lakini tatu, timu yake inamhuzunisha kwa sababu iko bize kumponda Zari. Kwa sababu kwamba yani katika watu ambao sijawahi kuonea huruma ni huyu Pugi mchawi. Anasema kwamba right Mungu angelinikabidhi ufunguo wa kumchomoa roho basi ningeanza na huyu. Maana huyu anaua huyu.
Yaani watu huyu kwenye kitengo cha mauaji. Kwa sababu ukiangalia yani umeshindwa ashamfanyia nini? Unakoswa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.